Zingatia hizi makamu zifuatazo hapa. Makamu al-awwal kasema inibtidaiyan fala yuakkadu. Ikiwa ibtidaiyan fala yuakkadu, basi hutakiwi kutumia vyenye kukaza. Fala yuakkadu, havito tiliwa mkazo. Inibtidaiyan, ikiwa unachokizungumza ni ibtidaiyan, fala yuakkadu, basi hapo hapatakiwi utie mkazo, utilie tashdidi. Nini maana ibtidaiyan? Anakusudia kwamba ikiwa unamzungumzisha mtu ambaye ni khali dhihni, hana stress, hana mawazo, hana chochote, mtu yuko safi, hadhir, mtu anakuelewa, anafahamu, yani anauelewa, ana maarifa. Mtu huyu kipindi unamzungumzisha huyu mtu anaitwa ibtidaiyan, mwenye kuanza, manake hana chochote katika akili yake, stress, mawazo, kuumwa, sijui nini, msongo wa mawazo, fanya nini, hana. Basi mtu huyu fala yuakadu, hakuna haja ya kumwekea mikazo kwenye mazungumzo. Umefahamiana jamani? Mimi sina kuzungumzisha tu wewe, wanajitahidi wahi kesho shuleni, jitahidi leo hii ufanye muraja darasa lako. Kipindi nakueleza hivyo ibtidaiyan, sihitaji nianze wallahi tena jitahidi wewe, wallahi tena jitahidi, fa in lam tajitahidi fa innaka haka, ukatunkutumia vitenda kazi vinavyotilia mkazo. Unayeniambia mimi najua au nina maarifa khali dhihni, nina uelewa unachoniambia. Ndio maana anasema katika mazungumzo yako ya isnad jitahidi. Jambo la kwanza, in kana ibtidaiyan, ikiwa unayemueleza khali dhihni, akili yake iko vizuri, anauelewa, fala yuakadu, basi mazungumzo yake utakayomueleza ya maneno hataki kufanyaje? Kuyakazia, hayataki kuyakazia, mwambie maneno ya kawaida tu. Kwa hiyo Zaidun qaim, Zaidun qaim, Zaid amesimama, ni maneno ya kawaida, kwa sababu unayemwambia anafahamu kwamba kisimamo hiki kimemwegemezea Zaid, Zaid ndo kasimama. Lakini sio useme inna Zaidan laqaimun, wamwambia nani haya maneno? Inna Zaidan laqaimun, hakika Zaidi, wallahi tena huyu Zaidu laqaimun, amesimama. Usiyakaze maneno hali ya kuwa mimi nafanyaje? Naelewa, nafahamu, sina ukichaa wala sina usumbufu wa kutokufahamu. Tumefahamiana jamani? Hii ndio anasema katika mambo ambayo utakiwa yazingatie. La kwanza ni yule ambaye mtu yuko safi, hana matatizo.